Kwa muda wa wiki nzima, waumini wa kanisa la Assemblies of God Gospel Church International AGGCI katika mji wa Ilogi Kakola, halmashauri ya wilaya Msalala mkoani Shinyanga, wamekusanyika hapa kwa lengo la kuliombea taifa dhidi ya mambo mbalimbali yanayoikabili sambamba na majanga yanayoendelea kujitokeza katika jamii. Akiongoza ibada hiyo, askofu wa AGGCI Kakola Yusufu Hussein anaona ni wajibu kwa Watanzania kwa sasa kulitekeleza hilo.
Nyenyekeze kwa Mungu, akiomba kwa ajili ya taifa, ahimize kwenye nyumba za ibada kuombea taifa kila moja. Tukifanya hivyo, nchi yetu ikijawa na maombi ya wanadini wote, maombi ya kumwomba Mungu, hapo ndipo tutakapomuona Mungu katika nchi hii. Mpaka uchaguzi zote zitapita, hakuna vurugu, hakuna tatizo, hakuna umwagaji damu, hautakuwepo, lakini kwa maombi ya watakatifu. Haleluya.
Aidha, Askofu Hussein anasema Watanzania bila kujali itikadi za kiimani kutazama maslahi ya taifa, ikiwa kwa sasa tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sikia, pengine mtu anaanza tu kampeni za vurugu na fujo. Hivyo basi kwa watu ambao ni wastaarabu hata anashindwa kukaribia kwenye mkutano wa kampeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hataki vurugu, hataki maneno ya ovyo. Kwa hiyo na waasa wa Tanzania wote na wanasiasa wote katika nchi hii, kampeni za ustaarabu zinakuwa ni njema, zinakuwa ni nzuri, mpaka mtu anatamani ahudhurie, anatamani ahudhurie kwenye kampeni hizo.
Baadhi ya waumini walioshiriki katika ibada hiyo wanaona ni wakati sasa wa kutenga muda ili kuliombea taifa.
Tunawajibika kuliombea taifa kwa sababu hata kama maandiko yanasema Bwana asipoulinda mji aulindaye akesha bure. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama kanisa tuendelee kufanyaje kuliombea taifa letu.
Hata kwa kipindi cha uchaguzi tunachokiendea, tumtangulize Mungu. Yeye Mungu ndio kila kitu, ataenda kutupa viongozi walio wazuri kwa kutuongoza vyema katika nchi ya Tanzania.
Kupitia neno alilosoma mchungaji akasema, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, Mungu atasikia kule mbinguni na atajibu. Atalinda nchi yetu, atalinda viongozi na serikali, atatulinda, atatupigania na sisi watu wa ngazi ya chini na wa ngazi ya juu, wote tuko sawa, wanadamu wote ni sawa.